Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe tena. Wapendwa watazamaji wangu na wasikilizaji wangu, karibu sana. Ni siku njema ambayo Mungu amepanga, amependa ionekane jinsi ilivyo. Siku ya leo ningependa tunataka tuongee kwa ajili ya wale wamama ambaye wametoka nyumbani kuja kutafuta kazi Nairobi kwa ajili ya jamii zao, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya wazazi.
Kwa ajili ya jamii.
Na siku ya leo niko na mgeni mahali hapa ambaye tunataka kufanya haya maongezi pamoja na yeye, atajitambulisha mwenyewe. Karibu sana dada.
Kwa majina naitwa Isabel. Nataka kuonya Wakenya wenye wanatoka home kuja kushughulikia jamii ambayo Mungu aliwabariki nayo. Hakika unapata mwanamke mzima mzima kabisa amekuja Kenya ama amekuja Nairobi kutafuta kwa ajili ya jamii. Unajikuta ati anakatiwa na mwanaume, alafu anasema mimi nimejaliwa na katoto kamoja.
Mm-hmm.
Surely hata Mungu atakunyang'anya hao watoto. Iwapo mpendwa, unajua according to your age you are still young, vile unajiita we mwenyewe, lakini usije ukajiona we ungali mtoto. You are a grown up na unatakikana kudeal na jamii yako, udeal na watoto wako, udeal na jamii yenu kwa ujumla, kwa sababu umbali ambao Mungu amekutoa hakika ni neema. Onyola so omuyaya ali ne bana, Wele kamubarikia ali ne bana either bane namwe barano. Omunyola ali isese ndi ne khakhana khalala khubela bali ali khakatiwa nende omusecha okundi, yaani omusecha oyo echa khunyola omusungu. Be transparent. Hata yule mwenye atakukatia pia anatakanga ukweli. Nasema mbarikiwe kwa hayo na Mungu ambariki nyinyi wote. Amen.
Wacha nikuulize dada, kabla hatujamaliza.
Mm.
Unajua mimi nakosa kuelewa. Mi husikia tu watu wanasema kuna watu ambao wanakuja Nairobi wanajifanya hao wale wasichana wadogo, na maybe mtu ako na watoto tano nyumbani, Mungu amemsaidia, amembariki na watoto.
Mm.
Kuna wale wengine ambaye wanataka hao watoto lakini hawana. Ni ukweli hii kitu ambapo wanakuja Nairobi wanasema ako tu na mtoto mmoja?
Yeah, in fact I have my real friend. Alikuja, tulikuwa tunafanya na yeye kazi moja, na huyu rafiki yangu most vile niliona ulimi wake ni wa kudanganya.
Mhm.
Akaniambia I have only a daughter na ako class 5. Sasa nikashindwa, ukimwangalia age yake ni same age na yangu.
Mhm.
Sasa yeah, and to me I have four children.
Anakuambia ako na mmoja.
Sasa nikashangaa naye alidelay aje?
Eh.
Tafadhali.
Enyewe hiyo kitu iko, tunakuja Nairobi ndio, umekuja shida imekuchapa huko ushago, yani umeparara kama kitu ingine. Alafu iweje watu wanafika Nairobi, akishaoga tu ang'are kidogo hivi, anaanza kujitokelezea. Anasahau watoto, hata hawezi kutuma pesa ya mahitaji.
Aya,
Wapendwa watazamaji wangu na wasikilizaji wangu, kama unajua ya kwamba wewe ni mama ama wewe ni msichana, umetoka Nairobi, umetoka ushago, umekuja Nairobi kuwatafutia watoto wako, usifike Nairobi ukakana watoto wako ukasema ya kwamba hauna watoto, na Mungu akikasirika akunyang'anye wale watoto, maana umesema hauna watoto.
Oino niyo nakhola. Sema.
Na kuna wengine pia wanatoka hapa Kenya wameenda Saudi Arabia, amesafiri ameenda taifa ya mbali, na Mungu amemsaidia amefika huko. Anafika huko, badala atulie, atafute pesa, asaidie watoto wake na wazazi wake, maana watoto wanalia huku Kenya, wanakufa na njaa, hawaendi shule, wametupa watoto. Anafika huko anaanza kucheza na Waarabu huko, unacheza na mume wa mtu huko, alafu ukiuliwa watasema nani ana makosa? Watalaumu Mwarabu ama watakulaumu wewe? Mbona haujaenda kufanya kile ambacho ilikupeleka kwa hiyo nyumba? Mbona hujaenda kufanya hiyo kitu ambaye ilikupeleka Saudi Arabia? Wacha tukue na adabu, tujue kitu Ukienda mahali kazi, enda ufanye kile kitu ambaye imekupeleka huko. Enda ufanye ile kazi ambaye imekupeleka huko. Maana tunakaa na wazazi, hata wazazi wetu wanalia, na pamoja na hiyo wazazi wanapolia, hiyo ni laana tupu. Watoto wako wanapolia, hiyo ni laana tupu, na hata Mungu hawezi kupenda kitu kama hiyo na hawezi kufurahia kitu kama hiyo. Tafadhali tufanye kitu ambaye imetuleta kutafuta. Umeenda kutafuta na umeenda kutafuta kwa ajili ya watoto, mbona usisaidie watoto jinsi ipasavyo, jinsi inavyostahili? Siku ya leo Mungu awabariki, Mungu awasaidie sana na mtafakari hiyo ambaye ninawaachia. Wamama, fanyeni kitu ambaye imewaleta huku Nairobi. Hata kama wewe ni msichana mdogo, fanya kitu ambaye imekuleta, kama ni Nairobi, kama ni Saudi Arabia, kama ni Qatar, fanya kile kitu ambaye imekupeleka huko. Kwa heri sana, tukutane tena wakati mwingine kwa hii channel yangu ambayo inajiita Night Chepchumba, na Mungu awabariki.